Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Out Mtaani TV Kenya.
Woza, woza, woza.
Woza woza woza, bado woza iko, bado woza iko.
Woza. What's up?
Bado woza iko.
WhatsApp unajua ni ya watu wa Lavi, Kileleshwa, Kilimani.
WhatsApp sasa unajua hiyo ni ya wale wa si unajua hii Nairobi kuna wale mtu wangu wale mafutani.
Sasa mbogi ya kina Mnisa au sasa ndio woza. Tusipimane.
Aya, sipemane sa. Sipemane na minyoza. Ay, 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 ay.
Mfadhili.
Mfadhili anaitwa Stanley Kuta. Stanley Kuta unamjua Perenio.
Perenio.
Stanley Kuta manzee jua jaini yangu. Shehe ananiambia buda mimi nikiweza naweza kuona sponsor kile episode, lakini sasa unajua ni vile mambo yananipeleka. Mpaka ananiambia mambo yake si mzuri. Mpaka ananitumia text, unajua mambo yangu haijarudi poa.
Masai mazee.
So Stanley Kuta manzee, thank you very very much.
Unajua Stanley mazee wako mbioni kushindana na akina Martin Kang'ara, George Kariuki, Miriano Wahome, kukuwa perennial.
Yes, George Kariuki manzee. Meriano, yani hao ni wale Perenio.
Lucas Ndegwa,
Lucas Ndegwa, hao ni wale yani nakanga na ule mtu wako anaitangwaje?
Ayot, Philip, Boni Mainu.
Ayot, yes, Mainu huyo, Ayot Philip, and then kuna anaitangwa namna gani? Douglas, ni Douglas ama ni kuna Mutizo huyu mwenye tulikuwa tunapiga ilikuwa ni Mutizo ama ni nani?
Kuna acha
I think Obadia Mutua.
Mutiso Robi, kuna Robert na Robinson.
Obadia Mutua, nilikuwa nimekosea, eh?
I think kuna Robinson Kase bado.
Na Robinson pia, Robinson. Robinson amekawia, Robinson Mutiso.
Yes.
Robinson Mutiso ananiambia nakuwe mekanyata naku. Nakwa naku lebe naku kuna kipindi pa huu tondo ko gwito. Ko unajua sasa kako kule Colorado.
Unajua hivyo, sasa yeye amesikia ni kama alikuwa ametune in Musi. Sasa ni amerudi tena kuona ni Chizzi Podcast. Big up mazee nyinyi wote jo.
Unajua kuna majamaa wame grow up na lugha ya mama. Sasa wakienda kule majuu, ma US, Europe wapi, manze una miss. So ukisikia tu watu tu wakiongea, unajua wanakujaga December unapata jamaa amekaa tu. Keep on talking. Anataka kusikia lugha yake ya mama asikie poa.
Lakini ukiwapata airport hata huwezi sema ni yeye. Unajua sasa mimi especially wale wenye wametoka Mayolo au wenye wametoka Mushadha sasa direct mpaka Mayolo.
Yeah.
Au unajua wanaendanga wana tune English na sound ya huko.
Yes.
Sasa shida ni akianza kurudi sasa.
Akianza kureduce volume.
Akirudi sasa kurudi kinyumbani sasa.
Thank you very much Stanley Kuta. Wewe pia unaweza kuwa sponsor wa Chizzi Podcast.
Wagwan.
The only thing you have to do ni kuangalia hiyo namba iko hapo hivyo juu.
Yes.
Cheza kama wewe na tutafurahi sana. Tumegrow sababu ya sponsorship. Unajua mahali penye tumefika hapa hivi, tumefika sababu ya sponsorship. So thank you very very much kila mtu ambaye anacheza kama yeye.
Kuna jamaa niliona ametuenjoy sasa ati tunafanyia show binguni.
Manzee jo, sasa tunaingia sasa hizo malevel. Wale majamaa walikuwa wanashinda editor, editor. Sasa hii tuna tune. Kwanza tunaingia binguni kidogo.
Ni guess work tu mazee itaingiana. Ulicheki mazee kuna msee alitutolea mbaya mbaya. You guys have 21 subscribers and you can't hire an editor.
Yes, kuna watu wanaongea mbaya sana but unajua au bado ndo wanatuinua. Ilikuwa the same na lights, tukafix like kwanza ilikuwa the same na background, unakumbuka? That background is too dull.
Hey.
So tukakuja na ingine, unasikia no, what is that? That is
But yule mwenye anaona mambo kwa hii video ni ukweli iko ako poa akisema, but akianza rudi kwa video za 3 months ago sasa yeye ataona mambo mingi.
Yes. Yeah. Utaona mambo mingi, hata tulikuwa kwa giza hatuonekani. Watu wanashindwa, who are these two dudes in the dark?
So hii ni place poa. Hii ni place poa. Anyway, tuingie kwa mada.
Tuingie kwa mada ya leo. Mada ya leo inaguzia mambo ya kina dada na akina mama.
Yes.
Unajua akina mama lazima tuongee mambo yao kama akina mama. Na kuna mambo zingine zenye akina mama wanafanyaga zinakuwa ni za aibu kidogo. Za aibu kidogo. Unajua mama, sijui kama una we Gen Z unajua heshima za mama, unajua sisi kama millennials ama watu ambao tumekula miaka kidogo, tulikuwa tunaambiwa ukiona uchi wa mama umelaaniwa, hata kama sio mama yako.
So uko hiyo na uchi wa mama? Wa mama uko hiyo ukiwa mdogo?
Nilikuwa naingia nopo nikiona ni wazee na
Nasema hata live.
Eh?
Live.
No, walikuwa wanasema uchi wa mama. So saa unajua around sasa maybe niko around 19 20.
Oh, okay.
And then sasa wa mama sasa ilikuwa ni 40. Hao ndio tulikuwa tunaambiwa wa mama because tulikuwa tunaambiwa mtu yoyote ambaye ako na twice your age huyo sasa ni mama.
Ni mama.
So tulikuwa tunaambiwa huyo ukimuona uchi we ujue umelaaniwa.
So ilikuwa in our time ilikuwa nini, kulikuwa na hizo vako za mavijana na wamadha.
God bless you, Patelo. Yeah. God, unajua God ana blessing tu wase wake mazi. Ati wewe unasema ati back in the days ukionekana na mama ilikuwa ni laana.
We, sikiza wa millennials hapo. Wa millennials hebu hiyo achanueni Gen Z. Sisi tukigrow up manze ilikuwa manze huo ni aje jiji wewe umelaaniwa manze. Hata ukimuona tu steki mzee umelaaniwa.
Ai, unajua sisi during our time, sisi hatuna hizo mambo sisi.
Si mimi najionea. Sinajionea Muteti, najionea Muteti Chalo. Muteti Chalo hata juzi ameongea. Hata huyo chali ya Muteti Chalo.
Chali aitwa Chali sasa.
Anaitwa Chali.
Chali yake.
Oh, nini ametoka na akasema ako comfortable sana na ako fiti sana. Mimi nawatakia, si unajua mimi hapo sinaga maneno. As long as watu wako na raha, mimi nakuwaga tu niko sawa. Hata kama mtu ako ka 80, mwingine ako ka 30, ama ako ka 40, mwingine ako ka 90, mimi kama mnapeana raha mimi niko sawa.
Uko sawa.
Shida inakuaga ile mapenzi ya kutesana.
Mapenzi ya vita.
Hapana, si vita, ile ya kutesana, ile uko na mtu mara unasikia ameenda club, unasikia alibebwa huko, unaanza kuvutiwa watenje. Unaambiwa manzee jemojo, unajua si ni maarifu tumetoka mbali, unajua ukisikia best anaanza kuambia hivyo.
Wewe ni boys wangu.
Wewe ni boys wangu manzee, mimi siwezi ona ukiingia kwa shimo. Naambia niambie buda ile tunaniambia.
Sema kile unasema.
Wacha kuniambia mambo mingi. Wasema manzee mtu wako jo. Mi sisemi ati nasema walienda na yeye, lakini unajua
Lakini hayuko hapa.
Manzee unajua sasa hizo ndio mashida nakwambia. Afadhali mtu mwenye ni wazee na wako na raha kuliko wenye mnasumbuana hivyo. Juu unajua mkisumbuana hivyo unajua kuna maugonjwa. Si unamezea manzee.
Kwanza ni ngori.
Unaweza songa buda. Mtu wako anaweza enda huko alafu akurudishia. So afadhali hii ya kina Patelo kuliko ya kusumbuana. Ya kusumbuana ndo wagemenibo. Ile ya kina Sauti Sol usemaga kulilia kwa Range Rover. Ah, hiyo zi. Si yule dem alikuwa analilia kwa Range Rover.
Mgani hiyo?
Kuna wale alikuwa anachongolewa mwenye alirecord video akilia. And then nikaona mtu amecomment hapo hivyo, afadhali wewe umenona.
Nilichekia hadi ulishe yako IG.
Alikuwa analia kwenye Range Rover.
Ruyo amenona.
Heri wewe uko kwa gari na umeno.
Ruyo uko kwa gari.
Kuna wale wanalia wakiwa slap.
Mahali penye unalilia pia ni kunare.
But tunaingia kwa mambo ya akina mama.
Yes.
Wewe ndio umeona hii story vizuri. Unaniambia kuna mama ambaye ame release news. Unajua tumezoea news from, Alicia Kanini.
Alishia kanini?
Unajua tumezoea news from young girls. Lakini sasa unaniambia now is the time for women to shine.
So huyu mama hata kwanza sio yeye ali release story yenyewe kwanza. Okay, story iko hivi. Huyu mama ni Meru based woman.
Meru based woman.
Sijui Meru wapi, but wewe jua tu ni wa Meru. Over the weekend mimi nilikuwa tu kwa TL hapo X, naanza kuona picha za huyo madhe sana.
Yeah.
Kwanza nilianza FB, nilikuwa na scroll FB.
Yeah.
Nikaona Githaiga wa chai ameandika, ewe wacheni kujudge huyu mama sababu nyinyi pia mnafanyanga vile amefaa.
Yeah.
Ai, nikashindwa rada, nikaingia comment section. Kuingia comment section naona kuna ile mbogi ya where is the video. Sasa
So Githaiga wa Chai alikuwa shaiona.
na akakuja akaambia mbogi waache zao.
Githaiga wa Chai alikuwa.
Sababu nyinyi pia hizo vitu mnafanyanga kisirisiri.
So Mbogi kaanza kusema video iko wapi?
So mimi nikiingia comment section sasa, kwanza unajua curiosity kwanza, umama amedu. Sasa curiosity inapanda tu, nikiona mbogi ya where is the link na iko na kama 5 comments.
Unaingia hapo.
Naguza hapo nione kama nita where is the video nitaiona.
Ai, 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 ai.
So mimi nikatafuta, but sasa nilikuwa nishashikanisha kitu inaendelea. Ai, mimi nikipimia huu madha. Ai, sasa nikakuwa curious tu because sikuwa naamini madha kaa yeye anaweza kuwa amepiga hiyo shoe.
A disclaimer kwanza, mimi sijaona hiyo video, acha nikuwe tu honest. Sijaona hiyo video. But niliona inaitwa namna gani hii mtu unaonanga ni kama is a photo iko na kasiki iko na kanini ama jamaa Twitter sijui shida yao gani.
Oh, ka screenshot, na get.
Una kapress unapata kumbe ni image.
Oh. Nika clickbait mazee, nika clickbait unajua.
So hako niliona nikaona hiyo figure, nikaona this These are not the nudes I want to be watching. So sikufungua.
Ay. Sasa mimi nikatoka FB. Sasa nikaingia X. Sasa unajua Elon atambuangi mazee.
Elon atambuagi. Huko sasa ndio niliona hiyo na kushow. Hata iko imefichwa ati sensitive image.
Ah, naku.
Ilikuwa tu inatokea tu hiyo design.
So mimi niliingia nikaiona. Hey, na unajua nikiona nilikuwa nashtuka. Nashindwa, hizi ni gani mazee? Rada. Rada. Sasa hapo tu kwa TL nikaanza kuona wase wengine wanasema, nasikia huyu madhe amejidedisha. Tena fununu zingine zikaanza, ati huyu mama alichukua amejidedisha, then story ikakuwa ingine sasa ikaanza kutokea huyu mama alikuwa amepeleka tenje yake kwa fundi. Alafu fundi akitengeneza akaingia kwa gallery akaleak hizo video. Sasa unajua Cloud Chaser 001 aka pick up the matter. Huyo ni katibu wa mazingira Geoffrey Mosiria.
Geoffrey Mosiria.
So Geoffrey Mosiria yeye naye akakuja zile za sasa ukiangalia hapa kuna mama ametengeneza video na video si mzuri nini nini, so vitu kaa hizo. Mosiria akasema mwenye aliforward alishare hiyo video ashikwe. So mother ye mwenyewe sasa tunabonga ako Kanairo, ayuko Meru. Uko pande ya Meru wakati watu waliona hiyo video walienda walidai kumdharika hadi walidai kumpeleka Sayuni. Huyo mama anasema keja yake imefungwa, vitu zake zimedestroyiwa. Now how huyo mama anasema hiyo video alitengeneza ni because ni story noma ati
Jamii, bado nimekwama hapo kwa Meru.
Oh, vile Wameru wamemchangamkia.
Jo, unajua?
Usikii sawa Meru mazee, hapana mchezo buda.
Mazee huko hivyo. I hope mademu wa hiyo area wameona. Jukuwa wasema walikuwa wanataka kumpeleka Sayuni buna.
Na unajua wanataka kumpeleka Sayuni, wanasema ati hizo vitu wanafanya ni mai.
It's serious business.
Alafu sasa unajua kuharibia ni gani?
Yeah.
Huyo madha anasema ako na watoto wanne wake.
Manzee hapo jo.
Alafu wengine watatu sijui ni walini, sijui ni wanani, but sikumbuki amesema ni wanani, but wewe jua sasa ako na watoto wa saba. Na hii story yake bado tu na ile ya Burale hazina difference. Ni story ya ages ago because hii ili happen 7 years ago.
Hazina tofauti hata kidogo. Yes. Oil happened 7 years. But zimetoka sahi. News zenyewe zimetoka sahi. Okay, sasa na yeah.
So vile story iko kwanza ndio ujue sasa, ndio sasa ujudge vizuri.
Sasa nataka nisikie hiyo story because sasa okay.
Because hapa kuna ka talking point. Huyu mama yeye anasema 7 years ago alikuwa amesota bila maganji. Dem fulani beshte yake akamkujia akamwambia, ni aje, mimi niko na mboka fulani napiganga, naweza pata mzee, naweza kusaidia upate mzee, mimi hata stokangi kejani. Huyu mama anasema huyu msichana akaenda akamuonyesha vitu za internet. Kuonyeshwa vitu za internet, mama si akapata boy sasa, bwana sasa. So nyi pia rika yenu ni maboy.
Ah, ni maboy, maboy.
Unajua kuna siku imeniambia ati naenda Mathare kuona boy wangu ako ka 40. Nikashindwa umesema nini?
Kuna mwingine mpaka ako ka 450.
Boy. Boy ama mzae.
Anaita but they big up Bobo Arsenali. Ni boy. Because unajua tulijua nao tukiwa maboy.
Oh, so ni boy. Uliniambia boy wangu ako 40 nikashtuka.
And then unajua kitu moja na millennials ni ati especially wacha niongee sasa millennials ambao wamezaliwa Nairobi. Wacha hii niko very specific. Wanakuanga tu very similar tu na maGen Z, unajua, because it's like the same kind of life, sababu wamegrow up tu vile wamegrow na matimba na manini, si unaona? Ukiona Octo is a millennial, ana tofauti na Toxic, si unajua wako tu almost, so bado ni boys wangu tu na ako kafote.
Wote ni wanisa. So madhe akapata boy sasa kwa hiyo platform.
Ako kafote. Hiyo point yote ilikuwa try
Aboy ako ka 40. Sasa huyo mama akapata kupata boy, huyo boy si wakaanzanga sasa kukonga wanabonga. Huyo boy akamwambia atamari.
Yeah. Uh-huh.
Mother si akamwambia ako na majunia wangapi? Wa saba. Huyu boy akaambia huyu mother amtumie hizo mavideos sasa. Huyu mama akakuwa zile za hizi ni gani? Akishtukanga hizi ni gani? Huyo boy akamtumia zake.
Okay.
Na akamwambia ukinitumia zako ndakuwekea 20K.
Ah.
Kumbuka huyu madhi yako na watoto wasa, anasema watoto wake wawili by then walikuwa form 2, hawakuwa na school fees.
Masaba.
So yeye alikuwa anahitaji ile dhao mbao. So yeye mazi akafungua kamera akajidhareka. Kumaliza kujidhareka.
Remember mi sijaona, so tuambie vile ilikuwa.
Sasa si kumaliza tu kujidhareka.
Oh, sasa kujidharika ni alikuwa anacheza na vifaa.
Sasa wale wenye walicheki sasa si wanga mbaya. Yeye alikuwa tu anajibamba tu mazee, alikuwa anajibamba tu. Alikuwa anafanya mambo ambayo yeye anamake hata video. Sema Ni aibu sana mazee ni alikuwa anafanya tu zile vitu alikina Kanini wanafanya.
Oh, oh, okay.
Exactly.
Ah, sawa sawa. Si, lakini alichukua 20K.
So kuchukua 20K sasa hapa ndio story iko.
Mm, mm, mm,
Kuchukua 20K, si akatumia Bazenga video, Bazenga akamtumia 20K. Huyu Bazenga, according to story ya huyu mama, alikuwa nje ya nchi.
mm, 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 mm,
So huyu mama hata kwanza ajui ako wapi, but alimwekea 20K.
mm, mm,
Sasa si yeye ameshamtumia video na akatumiwa 20K. Huyu Bazenga akaanzanga kumwambia niekee dhaumbi.
mm, mm, mm.
Dhaumbi ile 20K ya ule mama ikaisha.
Yeah.
So huyu mama akaanzanga kukonga anatoa do sasa kwa mfuko.
Mm, mm,
Na ule Bazenga ana blackmail.
mm, mm,
Usipotoa ndakuseti, usipotoa ndakuseti. So huyu madhe mazee ilifika mahali anaona ana pake nini,
mm, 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 mm.
akahepa. Yaani akahepa huyu msee sasa.
Okay, lakini alimwacha na zile manudes.
So already huyu msee ana blackmail.
Mm, mm.
Sasa hivyo ndio vile news zenyewe zilikuja zikatufikia.
Okay. Na sasa huyu msee anaziachilia ndio a blackmail huyu mother na do ama intention as in nini?
Sasa si unajua,
Anataka huyu mother amrudishie zile madoo ama? Mm, mm,
si ile 20K yenye huyu Bazenga alimtumia hiyo huyu msee si aliitisha 2K, 2K, 2K mara kaa 10 mpaka do ikaisha.
mm, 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 mm.
Mpaka saa akaanza kuitisha. Si ni kama zile vako za form 4 anabaia form 1 mkate day 1, alafu kutoka hapo ni mpaka mwaka iishe form 1 atakuwa anabai.
Oh, okay. Mm, okay. So mi na try kuestablish ni nini anadai. Ni do anadai akiachilia mafoto ama ni kumt
Si ni do tu, ni do tu anadai, si ati ni kumchezea. Yeye anadai now that ako na video yake, kama vile tu wasee wana blackmailing wasee na mtoi, niko na mtoi wako so tuma hii do.
Oh. Mm, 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 mm.
So niko na videos zako.
Oh. Oh, so mother akakataa kutuma.
Mother akakataa kutuma.
Oh, haya, hiyo
Kukataa kutuma, sasa si ndio Bazenga akaziachili.
Bazenga kaziachilia. So akishaziachilia that's it. Hana leverage, hakuna kitu ingine anaweza do.
So imeisha sasa. So ni huyu mama sasa aibike.
So imeisha hivyo.
Madhe mwenyewe anasema life yake imesambaratika, hata anaomba watu well wishers.
Mm, mm.
Unaweza endelea sasa.
Oh, sasa mi naona hapo huyo madha manzee jo aliblunder. Unajua wewe kama mama unafaa ukae kwanza ukijua sehemu nyeti ni vitu ambavyo vinauzwa. So unajua kuna site ya na nini inauza hizo vitu, as in inalipa views. Me I didn't know, I learned it from wasee wenye wanajua. Pornhub ni kaa tu YouTube.
Akina Kanini.
Ukipata
Hizo ma strip chat wana make tu maganji.
maviews kibao unapatiwa kakitu. So unaweza pata jamaa labda ako ye ni investor huko, and then amekuambia nipatie mapicha zako, acha nikutumia 5,000.
Oh.
Na hii inago pia out to girls. Unajua kuna wase wanabuy your photos and your images, unajua ndio waende wafanye nini, waende wauze. So unapata manzi ako kwa site kama Telegram na yeye mwenyewe aju anakuja kutumiwa.
Na ajui.
Kama kuna moja nilionanga ilikuwa very very sad. Kadem fulani kalikuwa kana nini kanapatia ilikuwa hizi magame za futa. Si unajua hizi zinakuwa kwa uwanja za mamtaa. Hizi watu wanakuwa tu wamekaa nini. So kalikuwa kamekaa nini kadem kageto kamekaa na tuboy twa geto. So kananyonya kaboy kengi kalikuwa na kachali kake tu, yani ni kadem na kaboy. Ni kadem ka very young, I think kalikuwa akajafikisha hata 18. So akachali pia ni ka very young. So kalikuwa kana msak pale, kumbe secretly arifia huyo boy ana record.
Ana record.
So si kamanzi kakaona simu kakatoka sia kamoja aijua, lakini watu walikuwa
Washacheki.
washacheki. So si unaona vitu kama hizo unaweza pata ako ni kadem kako roughly unaweza sema around 18 19, kalikuwa kanakaa ni kaka kwa around hapo, ni kaka kamemaliza tu high school. So kakishafikisha 25 ka get her life together and then kaingia Telegram. Unajua hiyo ni blunder mbaya. So mademu wakuwe careful.
Unasikia huyu madhe anasema yeye jo, anasema mpaka wa junior wake, mpaka saa yeye ni shosho yani. Ako na mpaka ma grandkids.
Anakaa mzee, ako na ma grandkids. Sasa unajua shida inakujia kama ulipewa pesa na ukatuma. Ule jamaa anaweza akasema this is my property.
But unajua agreement haikuwa hiyo, so unajua agreement what ilikuwa ina happen kwanza, si walikuwa because hata nimetry kujiuliza huyu madam inaweza kuwa alikuwa mboka, but mi naona yeye anasema alikuwa lured into, ingekuwa ni mboka because from the word go vile ule dem alimkujia alimwambia tuende mboka.
Alinunua, unajua anaweza aka-argue.
But sasa huyu madam yeye kwa story yake anasema wakati alienda akapata huyu boy kwa hiyo platform, alimpata na wakapendana na wakaambiana about marriage.
Unajua kuwa lured sasa utaambiaje koti ulikuwa lured?
Because yule jamaa atakuja tu aseme mimi nilitaka kununua.
Nimesikia umeingiza koti, so huyu mama anafaa ende kotini.
Hiyo of course hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi. Si unajua hizo mambo za mapicha hizo kuleak.
Privacy.
Privacy. Hiyo inakuaga hata nini? Hata wacha manudes. Hata hizi manini zingine tu nikakutumia messages uanze kuleak leak. Hiyo ni kesi mzee. Hiyo inakuaga tu. Si ni kama doctor akileak ugonjwa wako. Inakuwa confidentiality mzee. Tukitumia na ma messages usinini. Kuna lawyer fulani video yake ililikiwa na dem. Alikuwa amemtumia video but sasa si nude. Lawyer very very popular. Alikuwa alipoteanga on X. Aliingiaga mitini mzee, I think mpaka hiyo account alidelete. Lakini video yenyewe ilikuwa akijitetea kwa huo dem. But ilikuwa very embarrassing. Sababu ya vile alikuwa anasema. Vile unajua mwanaume akishakuwa weak, hiyo ongea vitu zingine ni comedy
So unajua mi na
kwetu ni comedy sababu zilikuwa I am going to take care of you. You are a lily in the valley. Alikuwa anatoa maline zingine. Amejireko.
Unajua mimi kuna
So dem akaleak ile unajifanya mwanaume na unafanya hivi, reputation yake unajua iliharibi.
sasa wewe achana hiyo mwanaume, si usikie mimi. Mimi kuna shauri fulani, tulikuwa tuna date 2 years ago. Huyo msichana naangalianga ile simu anatumia, naona bado ni ya 2 years ago. Nafuatwa na kiwewe, najiambia huyu msichana je
Aya, so unatuambiaje hapa Chizzi Podcast? We wait for a bombshell.
tutegee tu maze.
Mlibadilishana nyeti, si ndio?
Zi hatukubadilishana nyeti.
Oh, juu unajua kama mlibadilishana nyeti sasa hapo hivyo, eh?
Lakini pale.
Unajua unaweza kuwa tu juanga yako inakuwa sababu unajua kuna msee fulani is a very big big wig on X. Njuanga yake jo inakuwa alitumanga msee. So argument ikilemea, jamaa waga anaiangusha, anamwambia endelea kutuma. Endelea kutuma hizo.
Mimi sasa ni aya. Ni aya baada ya aya. Oh, mbona unanifanyia hivi?
Okay.
Ni mimi tu umenichagua so nini?
Usiaje aibika sababu ya vitu kama hizo.
Hizo si mbaya.
Usiaje aibika. Hata hiyo time hiyo akili ilitoka. Mimi nilicomment kwa hiyo video. Nikasema bro, mwanaume ako allowed kuomba. But anyway anajua kuna wale wanga wanatoa maganji. Unajua kuna wale, si unajua kuna wale wanaume. Anakujaga tu anapatia dem kitu kama ngiri 10 na nyama. Wajuagi kubonga. Dem ajijazie mimi nakudai. So dem akianza kula do, but kuna wale pia wanajua kubembeleza. Kama
Sasa unajua nimetoka hiyo ligi sana, niko hii. Kuna dem nimepea so 3 juzi on Friday.
Oh, unasikia ni kama uko na deni mahali.
Mi nasikia ni kama tu sasa nangoja tena na tena na tena. Sasa hiyo ingine ni hello where are you? Hakuna chati sasa ati don't do, ni mimi umenifanyia hivi, ni mimi unafanyia hivi. Huko tulitoka bana.
Ai, ai, ai. But maoni yangu tukimalizia ni ati huyo mama kesi yake kama alipatiwa do, mi si ni hiyo, hii ni opinion yangu, ilikuwa blunder sana, ni kesi inafaa kwenda kotini.
Yes.
But kama alipatiwa do and then akashare photos ama videos, then someone can always defend na aseme this is my property. Tulielewana na yeye ya kwamba mimi na shoot sinema za uchi, because kama alimtumia do na phone na anaweza prove alimtumia do na phone, then anaweza akasema tu walikuwa wameelewana.
But so unajua hii yote, okay, well, hiyo kusema wameelewana si lazima uonyeshe evidence mlielewania wapi, because unajua if huyu mama anaweza prove kitu anasema that tulikuwa tumeoana mpaka ndio hizi messages, utanioa, ndakuoa.
So Sasa unajua ni kesi ikikuwa hivyo, akisema huyu, akisema, ukisema ni prove ya kwamba hivyo wenye unasema ni kweli, huyo mama anasema ni kweli, as in ukisema ni prove, si biashara, pia mimi nitasema wewe prove ni wapi tuliongea, si biashara. So hii kesi inakuwaga hivyo, that's why watu wanaenda kotini. Wewe sema mimi ni se, inafika mahali sasa inakuwa ni consensus. Sasa wewe ulisema na mimi nilisema, sasa wacha sasa koti iamue.
So we kuna any way unaona huyu mama kama anaweza win?
Because nimekutumia do, kama nimekutumia do, I can either say I wanted to sleep with you. Unajua koti inaweza kuwa mimi katika maelewano ilikuwa tulale na yeye, lakini sababu ilikuwa 20,000 nilikuwa nimeweka ya kuchukua pia video niende nayo nikumbukage. As long as there is money imechange hands, unaweza geuziwa. Now it is for you to prove that si hivyo kulienda.
But hiyo story ya huyu mama, mi naona yeye ako na chance ya kuwin unless tu ikuwe hiyo kulia yote nimesikia akilia hapo ni ya kujifanya, ikuwe actively alikuwa anajua. But hata huyo mama at some angle ukiargue unaweza ona, because well hapa sasa sikia ati naongea mbaya, kuna wamama wengine wenye wamefika mwisho, unajua hizi jua mwisho wa mtu.
Yeah.
Bas kuna wengine wenye wamefika mwisho past huyo madhe na hawajadu hizo vitu, na yeye ukiangalia anafanya hizo vitu for survival according to yeye.
Hawajafanya hizi vitu. Yeah.
So angetafuta tu kazi tu ama kitu ingine tu ya kufanya enye sio hiyo, ama hata basi asi record, because sasa unajua tena kulikuwa na conversation nilikwambia Githega alikuwa anasema watu wengi wenye wanabash huyu mama pia wanafanyanga, because basically alikuwa ananyonga, wanafanyanga hizo vitu kama wako sasa nyuma ya kamera, so mbona mnampiga? So pia kuna hiyo point ya kukosa kumpiga because sisi pia ni wase wabigi za watu hizi, ndio mimi niko na ngori nazo.
Yeah, huyu ni mtu mzima, so but tuambie maoni yako hapo chini katika comments, maoni yako kuhusu huyo mama ambaye ameachilia video ama kanda za uchi ama ngono. Maoni yako ni gani? Tuweke comment hapo, like the video.
Kidogo to discuss hiyo part ya PSYOP.
Psyop.
Kuna watu wanasema ni PSYOP tu tukimalizia.
Oh, sasa basi okay. Pia mimi nilikuwa one of the guys ambao nilikuwa nasema mbona imetokea sasa hivi vile kuna cyber crime law, so it can be something to do with the government. Wanataka sababu sasa unajua serikali ya Ruto waga inaona akina mama ni wajinga. I don't know why waga naona akina mama wanaweza waingiza box kwa makanisa nini nini. So ndio akina mama waelewe cyber crime, so watatumia hii story ya huyu mama waseme si mliona ule mama? Sasa huyo mama, hiyo ni haki gani? Hiyo ni mtandao gani tunaongelelea? Ndio maana tunasema sisi tunashughulika na akina mama. That is something Ruto can do.
Kama mtaki mama onyeshe kanyamo online.
That is something hiyo ni hiyo inakaa typical Ruto move. So mimi, according to me, that is one of the theories naona inaweza kuwa true, that it is a psyop, is a government psyop, na zitatokea mingi sana. Utaanza kusikia wasichana wengi sana wanasema oh my nudes, oh my nini nini. Zitaanza kutokea mingi sana, alafu after hapo ni wasanii sasa ndio wataitwa, wale wasanii wamelipwa.
Si already washaitwa akina King'ori, akina Obinna, akina Mwakideu.
Wataitwa wapatiwe nini? Wataitwa waambiwe namna gani, we want you to comment about this thing. See, it is a very valid thing so that youths can follow you. After hapo sasa Kimani Ichung'wah ndiye anamalizia.
Na kusema sasa iko sawa after hapo sasa.
Kimani Ichung'wah anasema sasa si unaona hiyo public participation vile mnaiona? So
So according to me, naona tu ni kucoincide, zime coincide. Najua Makwinyi atasema, what is this gentleman saying? There is no coincidence in politics. But mi naona tu ni coincidence. Naona tu ni coincidence. Na huyu mama hata either bila hii bill, bila hii bill, bila hii law, si bado tu angemsue under privacy, si hata mambo ya sasa bullying ama nini.
Yes, definitely under privacy angemsue iende isikizwe huko hivyo.
So mi siamini ni psyop.
Hiyo si mambo ya kunini. Hiyo si kama hii yenye akina Ruto wanasema kufungia watu channel zao. It's a very different story zenye wanajaribu kuingizana na pornography and all that. But ingia Mtaani TV Kenya.
Yes.
Hiyo ni channel ya Jemo. Subscribe right now on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast. Tuonane on the next video.
Wagwan.